Lakini kinachotokea leo, kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuwa unafanya pasipo kujua kwamba unafanya kosa. Hili ni wazo ambalo umepewa na mtendaji na wengine kwamba nenda ukazibe, nenda kwa ajili ya kuzuia nini? Zuia taka. Lakini sasa unapo
Ngoja kwanza nataka niwaulize.
Eleweni logic yangu.
Tuelewane. Hivi yule mfereji na ninyi mliojenga nani alitangulia?
Eleweni logic yangu. Eleweni logic yangu.
Sasa mtazibaje mfereji?
mfereji aisee
Mfereji hujazibwa.
ulifanywaje?
Ule mfereji hujazibwa.
Ila
Mfereji ule hujazibwa. Mwenyekiti, mnielewe kitu kimoja. Mimi nimekuelewa unachokiongea.
sikiliza.
Naomba unielewe. Tunataka tufike mwafaka.
Nimesema tutapitisha bajeti hapa ya kurekebisha wapi?
Ngoja kwanza.
Pale.
Yaani tusipoelewana, tukakaa tukaelewana, hili tatizo haliwezi kuisha kwa sababu ndio mnisikiliza na mimi tuelewane.
Linaisha.
Kama mnataka tufikie muafaka ambao hautaniumiza mimi, hautakuumiza wewe, hautaumiza majirani zangu, si ndivyo? Ni kwamba ile pale sasa hivi tukienda tukitoa sasa hivi, tukitoa, ina maana zile takataka zote zinaenda wapi?
Zinaendelea.
Hazipiti.
Azipiti kwani zikisababisha kalabati ndogo?
Zinaenda wapi hizo takataka?
Kwani ulichosababisha mpaka isipite si kalabati?
Kwa hiyo kama tumekubaliana tunavunja lile karavati.
Mwenyekiti.
Tumekubaliana tunavunja lile karavati. Nisikilize.
Barabara iendelee kuharibika, takataka ziendelee kusambaa kwa watu badala ya kupita kwenye njia husika.
Kwa hiyo zikapite kule kwangu maana yake.
Sio kwako, kwenye mfereji.
Kwa Mnyato banda mbili, na unachokiona hapa ni wananchi ambao wameamua kufanya maamuzi magumu ya kufukua mtaro huu ili maji yapite. Unaweza kusema kwamba kufukua mtaro na maji kupita sio maamuzi magumu. Kwa nini tunasema ni maamuzi magumu? Tunasema ni maamuzi magumu kwa sababu unaiona ile nondo ambayo inang'olewa pale, inaelezwa imewekwa na familia moja ambayo miongoni mwa wanafamilia ni mwanajeshi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitisho vya kuitoa na viliwekwa kwa sababu ya kuzuia uchafu usipite hapo, wakidai kwamba uchafu huo ulikuwepo unazuia maji na kuingia kwenye nyumba ya hiyo familia. Sasa wananchi leo hii kwa umoja wao wameona madhara yanayotokana na maji kuziba hapa kutokana na uchafu unaowekwa hapa, na maji hayo yamekuwa yakipasua kwenye kuta za nyumba na kupita kwenye kuta pembezoni na kutokezea sehemu ambazo awali maji yalikuwa hayapiti. Kwa hiyo kwa pamoja wameamua kuungana na kufanya hichi. Tutapata nafasi ya kuwasikiliza, lakini kwa sasa kinachoendelea ni kutoa uchafu ambao ulikuwa umerundikana hapa, na ukitazama pale kulikuwa kuna nondo ambayo ilikuwa imesukwa kwa ajili ya kuzuia uchafu. Maji yanapita lakini uchafu unazuiwa usipite. Kwa hiyo uchafu ukajaa kwenye ile nondo, kisha maji yakashindwa kupita. Sasa rasmi nondo ile imetolewa pale. Tutapata nafasi ya kuwasikiliza wananchi kama ambavyo nilikueleza, lakini ilikuwa sio rahisi kwa wananchi hawa kuchukua haya maamuzi kwa sababu walihusika walioweka nondo hiyo pia waliweka ngumu, wakidai kwamba maji hayo yanaleta madhara kwao. Labda tungepata nafasi ya kuzungumza hapa na mzee wangu. Habari yako?
Salama, habari yako?
Safi. Haya maamuzi mmeyachukua au yalikuwa kwa kipindi gani hadi leo hii yamefanikiwa kuchukuliwa?
Maamuzi baada ya kuona kero hii inazidi, ikabidi tumshirikishe mwenyekiti wa mtaa, ndo tukafikia maamuzi tuliyoyaamua.
Awali ilikuwaje na leo tunaona iko hivi, imekuwaje?
Nafikiri mwenyewe unajionea chanzo kabisa kilichosababisha ni ile chuma ambayo ilikuwa imechomewa. Mwanzo maji alikuwa anatembea vizuri kama unavyoona hivi anavyotembea, lakini baada ya kuwekwa ile chuma pale ikawa imezuia maji hayatembei tena.
Na je, ilikuwa rahisi kutoa chuma hiyo?
Ilikuwa ni ngumu kidogo kwa sababu aliyoweka chuma ile alikuwa hataki chuma ile itolewe. Kwa hiyo kutokana tulikuwa na uongozi wa mtaa tukafanikiwa kuitoa chuma ile.
Ni mtu mmoja, lakini nyinyi ni watu wengi. Kwa nini mlikuwa mnashindwa kufanya maamuzi?
Nafikiri walioongea wameshaongea kuanzia mwanzo. Nafikiri chanzo kabisa kinaeleweka ni nini. Inawezekana mtu alikuwa anatumia wadhifa wa kazi yake na watu wanaogopa na nini, lakini kwa sasa baada ya uongozi wa mtaa kushiriki katika zoezi hili imekuwa ni rahisi tu kutoa chuma ile.
Wakati inazungumzwa wadhifa wake ni kwa sababu tu tunafahamu kwamba balozi amalizie. Balozi, habari yako?
Salama, mimi ni mwenyekiti, ni balozi na ni mjumbe wa serikali za mtaa. Ndio.
Tuambie hili limewezekanaje leo, na inaeleza kwamba ilikuwa ni ngumu.
Hii ni kero ya muda mrefu sana. Huwa tunaingia na kufanya usafi, lakini tatizo lilikuwa ni nondo. Sasa sababu wananchi leo wameamua kujitokeza, kwanza walikuwa ni waoga.
Kwa sababu ni hii nondo, wananchi tumeshirikiana kwa umma, tumeweza kufanya tatua hili tatizo siku ya leo.
Wananchi mmeshirikiana, lakini kuna wananchi wanaonekana hawajaridhika na kule wanapambana na mwenyekiti. Hii ikoje?
Anayepambana na mwenyekiti ndio ni mwenye nyumba wa huyo aliyeweka nondo.
Na unahisi ni kwa nini wao hawaridhiki na hili?
Nahisi
Kwa nini hawaridhiki na hili? Maana tunaambiwa tuende kule kuna vurugu.
kwa sababu wao wenyewe walitoka na huu uchafu. Labda nikuonyeshe uchafu huu unapokuja huwa unakwama hapa. Umeona? Uchafu huu huwa unakwama hapa.
Kila kitu unakuja. Huo ni upendeleo. Huo ni upendeleo. Hamna. Hakuna anayeziba. Hakuna anayeziba. Hakuna anayeziba. Tunaacha. Tunaacha.
Sasa kama maelekezo sasa tulikuwa tunatoa, itafute namna ya
Umeelewa?
Maelekezo anatolewa, maelekezo anatolewa na nani?
kurekebisha.
Mwenyekiti unalalamikiwa hapo, unasikiliza upande mmoja, usikilizi upande mwingine.
Na nani? Anasikiliza upande mmoja.
Kwa nini?
Yuko pande moja.
Si kweli kwamba nasikiliza upande mmoja.
Sio kweli wapi? Sio kweli wapi? Hawa
Mwenyekiti,
Ndugu mheshimiwa, bila shaka umeona kilichojiri hapa.
watu ni wajinga. Hawa watu ni wajinga.
Yeye amechukua mamlaka mkononi kwa kupitia nafasi yake kwamba yeye ni mwanajeshi, kwamba eti yeye anaziba mfereji wa kuweka machuma kinyume na utaratibu. Huu mfereji haujamkuta mtu, ila wao wananchi ndio wameukuta mfereji. Wamejenga kwa kubana mfereji mpaka wamepelekea kusababisha adha hii kuendelea.
kwa kubana mfereji, mwenyekiti kila mmoja na kila mmoja atoe nani, atoe mkataba wake.
Kwa mantiki hiyo basi alichokifanya sio sawa.
Kama kuna mtu atoe mkataba wake kwa sahihi. Watu wamejenga kwenye mfereji.
Mimi niliwahi kupigiwa simu na familia hii. Nilikuwa safari, nikamtuma mjumbe wangu wa mtaa aweze kufika mahali hapa. Baada ya kuona akaita mrejesho, tukakubaliana kwamba sasa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba hii chuma inaondoka.
Ongea.
Kama ni miundombinu basi hapa pale penyeza la maji kwenda huku wanyanyue tofali ili maji yaweze kuendelea. Na karavati hili ni dogo, kwa apandishe juu tuinue box karavati, ndio itakuwa mzizi wa kuondoa hii changamoto iliyopo.
Sawa. Mama naye hapa anaongea kwa uchungu kidogo. Mama, hebu elezea.
Naongea watoto wetu wanachezea mavi kila siku, yaani zaidi kuanzia mwezi wa 9 hii kazi tunacheza nayo mpaka sasa hivi. Sawa, maji yanashuka na haya mataka yote unayoona yanashuka kwenye milango yetu,
Kwa hili jambo sio la mtu mmoja.
sio la mtu mmoja. Kwa hiyo wasiangalie upande mmoja, sawa, waangalie pande zote. Sikuwepo mimi kwenye kikao, nimekuja sasa hivi.
Kipi kifanyike sasa? Kipi kifanyike?
Sawa, ndo waangalie ni kitu gani kitafanyika ili tusiteseke wote. Lakini wanapotoa haya maji yote yanapita hapa na haya mataka, sisi tumezoea kuyashika.
Haya. Brother, inaonekana hili swala sio la mtu mmoja, ni la mtaa wa upande wa huku chini.
Mwenyekiti nani, rafiki yangu mimi niko mtaa wa pili. Niko huko lakini mwenyekiti wangu ni huyu Robson.
Kwa nini hamjali mtaa wa huku ambao mnatoa maji?
Mheshimiwa, ni kwamba haya ni matatizo ya maji na ilichotokea mpaka haya yakatokea. Nyamaza mama, mimi ndio nahojiwa.
Mmoja mmoja ili tuone mtu asione.
Umeshanielewa? Ilichotokea rafiki yangu ni kweli kabisa kwamba eneo hili mvua ikinyesha kote kuanzia huko Mbauda huwa inaleta matakataka. Sasa ilichokuja kutokea kipindi hichi maeneo haya ni kwamba baada ya ndugu kujenga kalabati ndogo, baada ya kujenga kalabati ndogo ilibidi sasa maji yakija yanaziba hapa, akiziba yanatoka upande wa pili. Waulize wananchi wa eneo hili kwamba kabla ya kujengwa kalabati maji ilikuwa inavuja barabarani, ni kitu ambaye kipo. Sasa nikatoa ushauri kwamba tutafute namna ya kuweza kubomoa hii kalabati ili maji yaendelee kutembea, huku tukiendelea kutafuta namna ya kutengeneza inyanyuliwe kalabati vizuri. Baada ya kunyanyuliwa kalabati, maji inatembea kama kawaida. Sasa ni kwamba kalabati imebana, maji itavujia wapi?
Wale upande wa chini wao wanasema hii iliwasaidia kutokwenda maji kule.
Ipi?
Hii ya kuwekwa kwa kalavati hii, kwamba kule sasa maji hawapati. Mnavotoa mnakuwa mmesikilizwa watu wa upande wa kule, watu wa upande wa huku wanakuwa wanarudiwa na tatizo lile lile.
Rafiki yangu, kuelewa vizuri alichozungumza waheshimiwa ni kwamba kitu ambacho kilichotokea kwamba imewasaidia wao kwamba maji siendelee kwenda kule baada ya kuzibwa kuwekwa hiyo wavu kule mbele. Baada ya kuwekwa wavu kule, maana yake ni kwamba maji yakija yanazuia, ambayo ndio maana imepasuliwa pale. Ikapasuliwa maji kaenda upande wa pili. Nani ambaye anataka kupata athari za maji?
Okay. Sawa, lakini pia kuna brother amekuwa mkimtaja kwamba ni mwanajeshi, lakini katika kuzungumza kwake hajataja cheo chake, hajataja wanajeshi wake. Kwa nini mnasema ni mwanajeshi, ni mwanajeshi?
Hofu tulionayo ni namna anavyoongea. Na kwanza hujasikia tu sasa hivi ameniambia kwamba aisee, mzee wewe ni babangu. Lakini naweza nikachukua reaction hiyo saa yote huku. Yani naweza
Lakini hajasema kwamba mimi nina cheo fulani nitakitumia.
whatever hajasema. Lakini kuna namna ambayo ukimuona mtu unajua ni yeye. Unajua anasema hata kwa matendo yao, unajua tu ni yeye, ni wawe. Kwa hiyo uende kawa ndio hivyo. Hali halisi.
Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na majirani. Sisi tunachotaka ni umoja wetu, tuendelee kushikamana. Na hata kama hapa getini kwao ndio inaleta shida, tuko tayari kuungana pamoja na wao na kutengeneza kalabati kubwa ambayo itaruhusu maji iende. Umeshaelewa? Kwa hiyo tuko tayari kuchangia, atoe mifuko kadhaa na sisi tutoe kadhaa, tununue tofali kadhaa na wao wanunue tofali kadhaa, tumimine hapa maji yaende. Na pale kwenye kona kwa mzee Masawe pale panatanuliwa tu kidogo. Tunaomba watu wale watu kule wanapanua. Wakishapanua pale, maana yake ni kwamba maji ikija inaenda spidi, haisimami.
Sawa, wameunga mkono wenzako au ni watu wachache tu ndio mnakubaliana na hilo?
Yaani tulikubaliana kwa 100% hatupunguzi moja.
Mnakubaliana nalo?
Na ndio maana tumefanya haya.
Na hofu ya huku walisema kwamba mkishakuwa tayari ndio hili lifanyike, huenda mkavunja alafu mkaondoka, wao wakabakia na hii shida.
Swala ni hili. Hapana bana, ukitaka kumchinja kuku haitakiwi ufunge macho, kwa sababu ukifunga macho utajikata wewe. Kinachotakiwa kufanya ni kwamba kuanzia sasa hapa tulipo, kama wako tayari tuchangie, mimi ninachangia na hao wachangie, kama hatujafanya haya leo.
Sawa, basi lifanyike hilo. Mwenyekiti, mwenyekiti, kuna swala la michango. Hawa ndugu walitoa rai kwamba kabla mjatoa hii mnayosema ilikuwa inazuia hizi nondo, ufanyike utaratibu wa kutanua hapa na kujenga. Je, huo unafanyika muda gani ili tunapoondoka hapa au tukiwa hapa na wao muwe mwatendea haki, kwa sababu wanaona kama hamjawatendea haki katika hili.
Kwa ujumla, ndugu mwandishi, haki imetendeka. Ndugu mwandishi, kwanza haki imetendeka. Adha iliyokuwa inatokea hapa ni kubwa. Mimi nafikiri ungekuwa dereva ungenielewa. Dereva unaambiwa ukiwa na mabasi umebeba watu 60. Unamkuta baba yako yuko barabarani. Je, utamkopa baba yako uwe 60 au utamaliza baba yako 60 waendelee kuishi? Hicho ndio kilichofanyika.
Kama bado hajaandika usia unamkwepa.
Ukimkwepa maana yake umeangamiza taifa. Yeye alishanizaa, mimi nitaendeleza kizazi.
Unamuoa
Ndugu mwandishi, hapa jinsi ilivyo hapa tayari athari iliyopatikana kwa wakazi wa hapa ni kubwa kuliko hivi ilivyo sasa. Kwa hiyo tumeondoa hilo, amani itapatikana. Ishu hapa hata mwenyewe unaona hapa. Ukipandishwa ukuta hapa na hapo ukapandishwa na hii karavati ikapanda juu, hii adha itakuwa imeondoka, watu wa huko hawataathirika, na kama ni taka nini zitakwenda. Maana taka zizalishwe hapa, zinaanzia Sakina, zinapitia Shamsi, zinakuja mtaa wa Simanjiro, ndio tunapokea sisi bana mbili na zinaendelea huko. Huu mfereji ni wa serikali. Wewe mwenyewe ukiutazama huu mfereji mwenyewe utaona kwamba tayari wananchi wamevamia nini mfereji. Tuna utaratibu kama unaacha hatua 15 unaacha mfereji, lakini watu wamebana mpaka nyumba za misingi yao zimejengwa juu ya mfereji. Huoni kwamba ni makosa? Kwanza wao watambue ndio wamefuata mfereji. Mfereji haujawafuata wao.
Watu wote sasa wa pande zote mbili.
watu wote hapa.
Yaani hapa tunazungumzia
Waliojenga nyumba hizi, nyumba zote zilizoko hapa sio watu wote. Hizi nyumba zilizopakana na mfereji hapa hawakuacha reserve yote, hata kama mtu anafanya usafi hana pa kukanyaga. Kwa hiyo habari ya michango
Yule alete mkataba eneo lake. Kila mmoja na kitu. Mimi ndio tumeuza, mimi miongoni mwao nimeuza.
tumeelezana pale kwenye kikao. Nimeteua kamati ambao ndio waathirika wakubwa, sawa, kuanzia mama huyu hapa na hao majirani zake wote.
Walete mikataba yao. Ile mikataba tupime kama
Tumeteua watu watano. Wamtafute fundi atupe quotation, alafu ndio turudi kwenye kikao sasa kuambiana sasa gharama ni hizi, tujichange. Hicho ndio kinachofanyika. Mtu ukishakuja kuishi eneo la makazi ambao ni nje ya kambi, unafuata utaratibu ambao uliopo ambao wananchi wote wanaufuata. Ndugu zangu,
baada ya muda gani mtatatua hili.
ndugu mwandishi, hili ni jambo la kutekelezeka ndani ya saa moja limeisha. Sio jambo la kuchukua muda mrefu. Hata kwa macho yako ukitazama hapa ni tofali 4 hapa, tofali 4 hapa, biashara imeisha. Umenipata kwa haraka. Tofali 4 hapa, tofali 4 hapa, tofali 8 hazimalizi hata mfuko wa simenti. Na kama tukishaweka hivyo tukaona sasa hii karavati iliyoko juu ndio tatizo, maana yake ifumuliwe ipandishwe juu.
bila kuvunja hata sauti yako 2. Ya, hapo sawa. Yaani ndio njia tu.
Sawa, na upande wa huku chini walisema unawasikiliza sana upande wa kule juu peke yao.
Ifumuliwe ipandishwe juu.
Wao walikuwa na hoja gani ambazo walikuwa wanakupa ambazo labda utazifanyia kazi katika zile walizokupa?
Last week nikiwa safari Dodoma, nikamwagiza mjumbe wangu wa serikali ya mtaa, nimepigiwa simu mahali fulani kuna changamoto fulani. Mjumbe huyu alikuja. Sasa wananchi hawa wakimuona mjumbe hawaoni kama wamemuona mwenyekiti. Wanataka mpaka waione sura ya mwenyekiti. Na sisi serikali ni cheni. Kama hupo uliyemkaimisha ofisi ndio mwenyekiti wakati huo. Na alikuja eneo la tukio akatoa ushirikiano, na yeye ndio aliyefanya kuzibua hapa. Hao wananchi nao waona hapa au hawako tayari, wanaamini mwenyekiti ndio mtu wa kuzibua nini mifereji au kusafisha nini mitaro. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine, Kwanza kero ya kwanza tumeitatua, lakini ya pili kinachofuata tumeunda ile kamati ndogo ile ambao nimewaambia wakamtafute fundi awape quotation, na bahati nzuri fundi ameshafika. Kwa hiyo ni issue ya kukaa naye wapige quotation ni kiasi gani kinatakiwa hapa tumalize huu mchezo. Maana gharama hapa ni gharama ndogo, sio gharama kubwa.
Sisi kwa kweli, mi sisemi kwamba sijui ni vipi. Si tumeteseka kuanzia mwezi wa 9, haya maji yanapita hapa hivi. Na matakataka haya yote yanapita humu kwa kupitia hapa haya maji. Unaona? Lakini sasa imefikia mahali, kuna siku tulikuja kutolewa na balozi, sijui ni balozi, sijui ni mjumbe wa balozi, tunakaa nyumba ile pale, huyu hapa. Alikuja akatutoa akasema, wamama wote wa nyumba hii ni agizo nimetoa, tokeni wote mkachimbe nini? Mfereji. Unaona? Hali ya kuwa sisi ni wapangaji, tumetoka tukafika hapa. Kwa mimi ninavyojua, mkitolewa kuja kufanya usafi mferejini, anatakiwa leo atoa awape nyenzo. Hakukuwa na mabuti, hakukuwa na majembe, hakukuwa na beleshi, hakukuwa na kitu chochote. Tumetoka hapa tumebaki kuangaliana. Afu alokuja kututoa yeye hayupo kwenye hiyo kazi. Sawa. Tukafanya kinachowezekana, ambacho hakijawezekana tulikiacha. Unaona? Tukarudi majumbani. Sikuwepo siku hiyo, nikaambiwa kwamba balozi amekuja, amesema hamkutoka kufanya taka. Nikasema alikuwepo, na kama alikuwepo kwa nini hatujatuamrisha tufanye ile kazi? Hilo likaisha, lakini maji yakaendelea kufanyeje? Kupita. Tunaumia, tuna watoto wadogo humu, haya maji yanapita kila siku hapa, mapembazi, mpaka saa zingine machupa yale ya madripu yale, masirinji yanapita, mavi kibao yanapita. Kwa hiyo sio leo tu tumeanza. Huku niseme ni kuanzia juzi, jana na leo.
Wana siku tatu tu.
Ehe, wana siku tatu tu wameshindwa kuvumilia. Unaona? Na ni baada ya kuweka ili nanani hapa kuziba yale matakataka, maji yakawa hayafanyaje? Hayashuki. Lakini ni hizi siku tatu tu mwenyekiti kaja, viongozi wapo, mpaka na nyie waandishi wa habari wamekuja. Mpo. Sawa. Sasa mwisho na hoja yangu ya mwisho nasema hivi, patengenezwe tu ili tusiteseke wote, wa kule na wa huku, maji yafate mkondo.
Kuongea jamani, anayenituhumu sio binadamu, kwa sababu matatizo yanayotokea hapa wote wanayaona, mpaka wa upande wa huku wanayaona, mpaka tumeshirikiana tukaambizana tuweke nondo, na mtendaji alikuja mpaka hapa akahakiki na akaona kinachofanyika hapa. Nimempigia mwenyekiti simu mara 4, anasema hayuko ofisini na ofisini yupo, hataki kuja kuona matatizo yanayotokea huku. Kwa hiyo sisi tukachukua jukumu kama mtendaji alivyosema tuweke nondo, tukaweka nondo. Diwani naye akasema nondo ziwekwe kwa sababu usafi haufanyiki mferejini, matakataka yanajaa mferejini, watu hamna hata mtu anayetembelea, angalia ni kitu gani kinachofanyika. Mimi ninachoongea ni kwamba kwa nini matakataka makubwa mengi hivyo yatupwe mferejini wakati tunalipa hela za taka? Kwa nini viongozi wasishughulikie hii kitu? Sisi tunateseka. Tutatengeneza daraja sawa, lakini matakataka yatarudi pale pale, na yatakaporudi mimi nitajua nitakachokifanya. Suluhisho, viongozi waangalie uchafu unaotupwa mferejini unatakiwa upelekwe wapi? Hilo ndo suluhisho linalotakiwa, lakini suluhisho sio daraja. Mimi nitatengeneza litakaa sehemu inayotakiwa ili gari ziwe, wanataka nipandishe juu, gari hazitapita za watoto wangu kuingia ndani. Kwa hiyo iwekwe level inayotakiwa. Kama takataka zikiziba hapa, zikiendelea kuziba hapa, kitaeleweka.
Lakini hoja wanasema pia kwamba umekuwa ni familia ya ubabe kwa sababu mwanao ni mwanajeshi. Labda
Hapana, hapana ubabe wote uliotendeka. Mimi tumeelewana na majirani. Tulivyoelewana na majirani kwamba tufanye 1 2 3, tukakubaliana. Nikamwambia mimi naweka nondo, na wao wenyewe wakasema sisi tutaweka kesho. Sawa jamani, wakasema tutaweka kesho. Tulivyosema tutaweka kesho, na mimi nikaweka, na wao wakasema wataweka kesho. Matokeo yake wameenda kulalamika kwa mwenyekiti. Mwanangu amekuja, mimi nikaona sasa hapa ndio nimepatia mahali pa nini? Pa msaada. Nikamwambia naomba nisaidie. Ndio kitu nilichomwambia.
kama mwanajeshi ama kama mwananchi wa kawaida.
Mimi sijui ni mtoto wangu, mimi najua kama mtoto wangu.
Na hakuwahi kuambia watu kwamba mimi mwanajeshi na
Umeshanielewa? Hata siku moja, hata siku aseme mtu ambaye ametangaziwa.
Sasa mbona mwingine alitutisha pale akasema picha atatuchukulia hatua.
Hata akawaambia ni mwanajeshi. Aliwaambia ni mwanajeshi. Amekataa kupigwa picha. Kwani mimi nikataa kupiga picha? Sina kataa mwenyewe, lakini aliwaambia ni mwanajeshi.
haya,
Mimi kwanza hamna mtu, sijui nani kwanza aliyejua kwamba mtoto wangu ni mwanajeshi. Mimi kama mimi nilitoa nani, naomba nisaidie.
na havaagi hata magwanda.
Hata siku moja. Hata siku moja.
Watu wanasema mwendo tu akitembea hivyo wanajua.
Watajua sasa wenyewe kama wamemjua kwa mwendo, lakini mimi hata wao wenyewe sijawahi kukaa nao nikawaambia mtoto wangu ni mwanajeshi.
Sawa.
Wao ni hisia zao wenyewe.
Kwa sababu haya maji yanatuathiri wote, wa upande wa juu na wa upande wa chini. Umeelewa? Lakini wote tukishirikiana kwa umoja tukafanya linalowezekana, kwanza kujengea mfereji, pili kuchimba mfereji uende chini, sababu huu mfereji umejaa mchanga, nadhani wenyewe mnaona. Kwa hiyo huu mchanga ndio unakuwa sababu ya takataka kuwa juu na zishindwe kupita, kwa sababu mtu anatupa, anatoka na godoro ndani kwake ama nyumbani kwake, anakuja analeka mferejini. Mnaelewa? Godoro hilo linakuja linakwama hapa.
Tunatoka tunakuja kufanya usafi kwa ajili ya kutoa nini lile godoro, maji yaendelee kupita. Nilikuwa tunashirikiana na mwenzangu hapa. Umenielewa? Cha msingi kama hivyo watu walivyoamua leo, nondo imetolewa. Tumeshikamana, walikuwa wanasema ni sababu ni nondo, nondo imefanya nini? Imetoka. Cha msingi sasa hivi kama mnavyosema mchango upite ili culvert liwe juu. Kwa sababu athara ya maji inatupata watu wote na tuna watoto. Sawa, unapopanga mahali hapo ndio nyumbani kwako, kwa sababu unapalipia kodi. Nyumba unaokaa ni nyumba yako. Sawa eh? Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote ya mtaani ama ya mtaa, unapaswa kushirikiana na wenzako. Kwa hiyo usiseme eti mimi ni mpangaji, mjumbe atanitafutia sururu ama jembe nikafanye kazi. Unapoambiwa toka kwa ajili ya maandamano ya kushirikiana mambo ya mfereji, unajua wewe mwenyewe nitapata wapi jembe, sururu, buti ili niweze kupata changamoto ya mfereji. Sio mjumbe akutafutie.
Mjumbe, yani ndugu mtangazaji, haya yanayozungumza si sahihi. Hawa wanayozungumza hawakuwepo hata kwenye tukio. Mimi nawajua wote waliokuwa kwenye tukio. Umeelewa eh? Na kusema kwamba unajua watu wameshazoea kwamba kumuona mwenyekiti. Mwenyekiti hafanyi kazi peke yake. Kama nimesikia kauli kwamba mwenyekiti aliitwa hajaja. Mwenyekiti aliyokuja ni msaidizi wake, naye ni mwenyekiti. Ukishaambiwa na mwenyekiti nenda kaangalia tatizo, ndio mwenyekiti wewe. Kwa hiyo wasisubiri wamuone mwenyekiti yule walio wanayemfahamu. Mwenyekiti hata akisafiri haondoki na ofisi, ofisi anaachia watu. Mimi nilikuja na nikashirikiana na waliokuwepo, tukazibua hapa palikuwa pameziba. Sasa wale wanaosema kwamba mwenyekiti hajaja, mimi siafiki hilo, kwa sababu nilikuwepo mimi mwenyewe mwanzo wa tukio mpaka nikamaliza tatizo mwenyewe. Nilikuja hapa, kulikuwa hamna vifaa vya kufanyia kazi, nilivua viatu mimi nikazama hapa.
Tupe suluhisho mwenyekiti. Nini kifanyike?
Solution hivi, tushirikiane wote pamoja, tujenge mtaro, tujenge mfereji ili tatizo liishe, na tuondoe huu mchanga kama inawezekana, tuondoe huu mchanga. Tukishajengea wote huu mfereji, hilo ndio suluhisho moja kwa moja. Hili tatizo sio la leo, la siku nyingi. Ni kwa sababu imekuja hivi, wa upande wa nyuma wameguswa, lakini waliokuwa wanaathirika ni hawa huku. Naona waliokuwa waathirika walikuwa ni wa huku. Sasa leo kwa sababu wameguswa huku, ndio maana umeona kumekuwa na shida hivi. Tutaendelea sisi kuwasiliana na mitaa, maana kuna mtaa wa Simanjiro na kuna mtaa wa Banda Mbili.
Nashukuru sana kwa waandishi wa habari kuja hapa. Pili, mimi nilikuwa naomba hivi pasiwe na malumbano, kwa sababu tunapoishi hapa ni kwetu, na mwenyekiti amesikia sauti yetu ndio akaja kutupa suluhisho. Kwanza mimi nilikuwa naomba tumheshimu sauti ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti yeye ndo serikali. Ameamua tufanye hivi kuanzia kikao cha mwanzo mpaka sasa hivi, tukae kwa amani na upendo kama mwenyekiti wetu alivyotushauri. Tuangalie sehemu ambayo ni mbaya kama hii, tuweze kuchanga hiyo matofali na nini. Kwa hiyo tuko tayari kufanya hivyo. Kikubwa ni kwamba tusimlaumu mwenyekiti mwenyewe, kwa sababu siku hiyo kama alikuwa hayupo, mjumbe akaja kwa niaba yetu, basi tusikilize haya mwenyekiti anayoongea. Tukilumbana haitasaidia kitu chochote. Kikubwa ni kushikamana, tupendane na tuishi kwa amani na upendo. Haya ndo yangu.
Asante ndugu mwandishi. Kwa ujumla tatizo kama mlivyoliona, mfereji ukiweka buti, sogea mama, buti langu hapa halizami. Umeona huu mfereji jinsi ulivyo? Sasa mfereji wenyewe na kima kidogo. Kwa hiyo itakiwa tofali ziongezwe laini mbili hapa. Lakini tuingie ndani tuchimbe nini? Mfereji. Sio mwenyekiti aje kuwachimbia mfereji. Na habari ya taka ni kila mtu ahakikishe anafanya usafi eneo lake na eneo la mfereji. Nyumba mliopakana na mifereji hapa, muwe sehemu ya kwanza kuangalia nani anamwaga taka, tuangaliane, sio mwenyekiti aje kulinda mtu anayemwaga taka kwenye mfereji. Wote tunafahamiana, mtu mwingine anamwaga taka unamtazama, uchukue hatua yoyote wala utoe taarifa popote. Mimi baada ya kupigiwa simu nimwagiza mjumbe wa kamati ya miundombinu ambaye ndio nilikuwa nimemkamisha ofisi aweze kufika asikilize wananchi na aweze kutatua tatizo. Na alifika, hata kama hakumpa ushirikiano alifanya alichoweza kukifanya. Sasa huyu anayesema kwa mwenyekiti hajamuona, sijui nataka muone mwenyekiti wa namna gani, wa mapembe au namna gani? Maana huyu niliyemwacha ndio mwenyekiti, nimemkaribisha ofisi atatue changamoto za nini? Za wananchi. Serikali sisi ndivyo tulivyo. Huyu akiondoka na mwachia mwingine aendelee kufanya nini? Kuhudumia wananchi. Laiti kama mjumbe asingefika, walikuwa na sababu ya kupaza sauti kwamba sasa hata mwenyekiti hakutoa ushirikiano. Sasa mwenyekiti ni toa ushirikiano, hao wote ni wajumbe wa serikali ya mtaa. Wapo mahali walipo, maana mwenyekiti yupo. Ndugu mwandishi, wewe mwenyewe angalia mazingira. Nimeingiza buti langu mguu hapa. Sentimita 30, huu ni mtaro.
Ndivyo mlivyochimba, umeingia mchanga.
Hapa mchanga upo. Sasa wanataka mwenyekiti aje kutoa nini? Mchanga. Hiyo inajenga sense hiyo.
Wapangaji wanaolalamika kwamba
Kazi uliomba mwenyewe mwenyekiti, lakini uliomba kazi mwenyewe,
niliomba kazi ya kuhudumia wananchi na kutatua kero za wananchi.
sio kuchimba mitaro.
Sikiliza. Niliomba kazi ya kuhudumia wananchi na kutatua kero za wananchi. Moja ya kero ambayo nimetatua ndio hii. Leo kama mnavyoona nondo imewekwa kwenye mtaro.
Umetoa
Huu mtaro ni wa nani? Ni mali ya mtu au ni mtaro wa umma? Je, huu mchango na hizi nondo ni za umma au ni za mtu ameamua tu, amelala, alivyoamka kaamka kaona bora azibe? Huwezi kuziba interest ya watu, maana hii ni mtaro ambao unahudumia jamii. Unatoka maji tokea Sakina huko yanapita hapa kuteremka kuendelea na maeneo mengine. Unapoziba namna hii, maana yake sasa hapo wewe ndio umeanzisha nini? Tatizo. Right hapa ange hii karavati yake ingenyanyua juu kidogo na hapa tofali zikapanda, watu wako hawatapata adha. Sasa maelekezo mimi nimeshatoa kwamba kwanza ndio hii tumetoa, lakini la pili tumeunda kamati ndogo na fundi ameshafika, bahati nzuri apige mahesabu kwamba gharama ya hapa ni kiasi gani, ili kesho tuingie mzigoni tuanze kazi. Hayo ndio maelekezo na ndio suluhisho yangu.
na wameridhika wenyewe wahusika.
Bila shaka wameridhika.
Ikitokea ikarudiwa kufungwa sasa unatoa kauli gani hii kazi?
Sasa itakuwa ni ukaidi huu. Kama serikali itachukua hatua. Kama serikali itachukua nini? Hatua, maana huwezi kufunga mfereji ambao sio wa kwako binafsi. Utafunga nyumbani kwako, lakini sio mfereji wa umma. Kwa hiyo anaporudishia hili maana yake amekaidi. Sasa tutachukua sheria, zipo taratibu. Hakuna mtu aliyeko juu ya sheria. Kila mtu tunaishi kwa mujibu wa sheria na tunaheshimia kupitia sheria hizi. Kwa hiyo kimsingi